Hii dunia hakuna ugonjwa unaua haraka kwenye hii dunia kama kugundua mke wako au mume wako anakuchiti na mwanamke mwingine ambaye unajua kabisa na umeconfirm. Hii kitu inaumiza sana. Sasa swali langu ni hili hapa. Upo kwenye ndoa na unaamini sasa hivi moyo wako hauko tena kwa huyu ambao ni mwenzako, aidha ni mke au mume. Unaamini moyo wako uko kwa mwanaume nje, unaamini moyo wako uko kwa mwanamke mwingine nje. Hivi kinachokuzuia kuvunja hiyo ndoa au kuvunja mahusiano ni nini? Hivi unajua ni kwa kiasi gani unakuwa unamuumiza huyu mwenzio? Yaani kulala na wanawake wengine, kulala na mwanaume mwingine nje ya mahusiano uliopo, hivi unajua inaumiza kiasi gani? Kwa nini usivunje hiyo ndoa yako ukaenda ukawa na huyu mwanaume ambao unampenda? Kwa nini usivunje ndoa yako unakuwa na mwanamke ambaye unampenda? Kwa nini unaendelea kuwa kwenye hiyo nyumba, unalala kwenye kitanda ambacho unajua kabisa huyu mwanaume mimi simpendi tena au huyu mwanamke simpendi tena? Hivi unajua ni kitu gani au ni bomu gani au ni ugonjwa gani unauandaa kwenye hiyo nyumba? Sikiliza, mimi nakusihi leo hii, kama unaamini mapenzi yamebadilika, mapenzi hayako tena kwenye hiyo ndoa uliopo, au mapenzi hayako tena kwenye hiyo mahusiano uliopo, vunja immediately. Hiyo ni dawa mojawapo kubwa sana itakufanya wewe uwe huru kuliko kuwa kwenye mahusiano na mtu ambao unajua kabisa huyu mtu mpendi, huyu mtu mtaki, huyu mtu akufuridhishi, huyu mtu akufurahishi. Kwa nini uko hapo? Mimi naitwa Semaji la Vijana na naamini hujanifollow. Ni follow ili uweze kuangalia video zingine ambazo zitakufunza.